Yetu,
Siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote,
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu.
Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwainua madada wa kiroho, kaka wa kiroho, popote walipo wasimame wapunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ila pia simsahau MC wangu, punga mkono. Amina, Mungu awabariki sana.
Asante studio. Asante. Ah, inapendeza. Mungu akubariki sana shemeji. Karibu kwenye himaya ya watu wa Mara, nchi ya maziwa na asali. Hebu kama uko hapa mtu wa Mara, safi kabisa. Karibu tule nyama choma. Najua ni mzoefu, kwa hiyo hutapata shida. Karibu sana. Aliandaliwa kwa ajili ya kipengele hiki cha nasaha upande wa kaka Sam, upande wa mume wa Christina Mariwa, aweze kusogea mbele kwa ajili ya kutoa maneno ambayo tunajua wameambiwa wengi na wachungaji wetu na waskofu na wakula litungu hilo. Baadaye moja tutaipeleka upande wa kike, lakini utakuwa umebeba Samuel. Amina. Kabla hatujazipeleka hizo, tutakata kwanza zenu, tutazipeleka. Amina. Karibuni kwa ajili ya zoezi la keki. Basi mtu wa keki atakuwa anatusaidia.
Yuko wapi? Uko single? Yuko wapi? Yuko wapi?
Tina, Mr. and Mrs. Samuel, tutasaidiana na mtu wa keki tukamate hicho kisu alafu tukinyenyue juu. Wow. Juu. Nyua juu. Mama huyo askofu kaisha kupa. Nyanyua juu tena. Wow, namna hiyo. Shusha taratibu. Wow. Kwa uwepo. Bila shaka mnanena. Safi kabisa. Wow. Wow. Sema wow. Wow. Sharp. Makofi na vigelegele kwa jamani. Safi kabisa, asante. Basi mtu wa keki tusaidie kugawanya vipande vidogo vidogo, alafu tuendelee. Vidogo vichache tu. Pate na stiki hapo.
Shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Unaweza ukawa unatikisa kichwa kwenye kiti, unabarikiwa hapo hapo ulipo.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa
Haleluya. Nikisema makofi namaanisha makofi ya ujazo. Unajua kuna nguvu katika patano. Acha wivu. Hebu piga kofi la asante, asante, asante tu. Nishakwambia Ni mbayuwayu, hawana baba, yani kama miyatima. Ona baba anashindwa hata kupiga makofi. Wewe. Hebu ongeza makofi tena kwa ajili ya Kristo Yesu. Nisikie vigelegele. Amen. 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 Basi wakati tunaelekea katika zoezi la zawadi, niliwaambia mapema hawa jamaa askofu aliwapa vyeti wakafurahia, ila sijaona mitihani wakifanya. Walipata vyeti ila mitihani bado. Unajua mambo ya ndoa bwana, ndio elimu yenyewe ambayo unapewa vyeti kabla hujafanya mitihani wala hujafanya vitendo. Ushaambiwa umefaulu. Haya ndio unaenda sasa kwenye vitendo na kufanya mtihani, si ndio? Sema hawa watahurumia, hatuwape mtihani. Ila natamani watusaidie kujibu swali ambalo huwa linawasumbua watu wengi. Wakati huo watu wa zawadi na mtu ambaye ulikuwa unaandaa listi ya zawadi utakuwa unajiandaa. Natamani hao maharusi watusaidie jambo hili. Hivi ninaposema nimempata mme au mke kutoka kwa Bwana, namaanisha nini? Alafu watuambie wao kilichofanya wajue kwamba huyu ametoka kwa Bwana. Yaani hajatoka kwenye akili yangu, ametoka kwa Bwana. Watuambie huyo Bwana alimletea usiku, yani watuelezeleze imekuwaje. Nani anatamani kujua na yeye kama mimi? Umeona? Sasa kama ulionyeshwa labda mnapishana njiani akakusaidia ndoo, tuambie. Kama sijui mlipishana naye ukaona anakupokea mfagio, ndio tunataka tujue, si ndio? Ni wangapi wana shauku kama yeye? Unajua watu tunapoambiwa mke mwema, mume mwema anatoka kwa Bwana, wanatuona warokole kama hatuna akili. Sisi tunazo zinatosha na kubaki. Kama unataka njoo tukugawie. Sasa ataanza Samueli atathibitisha, alafu tutaprove. Sisi kipimo chetu hakiko mbali kwenye neno. Alafu takuja tena. Sasa kama ulisahau mwenyewe, naomba anze Samueli. Wakati watu wa zawadi tunajiandaa na mtu wa list tunajiandaa. Karibu Samuel. Yaani tunatamani tupitishe kwa dakika 3 tu. Yaani ilikuwaje kwaje hilo wazo kuja? Kuna siku nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia, yaani bwana ukitaka kuoa kila mtu unayemuona unaona kasoro tu. Yaani ukimwona tu unaona kasoro. Uoni mema, unaona yani mpaka unaona hawapo. Na ukimwambia mtu kwamba nimekosa mke wa kuoa anakuona lijinga.
Ni nyama juu ya nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ya kusema kwamba ni mfupa juu ya mfupa, ni nyama juu ya nyama, maana yake ni nini? Ni kwamba chochote kinachofanyika kwako wewe mwanaume unapotaka mwanamke, na kama wewe umekusudiwa na Mungu tangu mwanzo, ni kwamba kile unachokiona ndani yako ndivyo mke wako atakavyokuwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo atakavyokuwa. Kama ni kuomba basi mtafanana. Amina. Na utasema neno naye ataitika, na utaona matendo ya Mungu makuu. Nimepewa dakika 3, lakini ni somo kubwa na lina upana zaidi, lakini ni kwamba nilipomwomba nilifichwa kabla sijampata. Ndio maana hata Adamu alifichwa kule. Kwa hiyo kumbe nilikuwa katika siri. Kwa hiyo anayeweza kuyajua ya rohoni, kwa sababu mwanamke pia anapatikana kwa jinsi ya roho, ni Mungu. Ndio maana nikaingia katika maombi ili aliyeniumbia anionyeshe. Basi nilipoonyeshwa kwa mwanzo, nilipojua kwamba mimi ni nani, nilimwambia Mungu basi nipe wa kufanana naye, kama ni mfupa juu ya mfupa na nyama juu ya nyama. Basi nilipomwona binti Maliwa akaja akanambia kwamba mtumishi, nimeona kitu hiki na hiki, na mimi nikawa nishakiona. Nikamwambia asante, basi hebu tufunge wote kwanza tena. Sikumkatisha tamaa kwamba sivyo, lakini nilijua kwamba ndicho, yani kile alichokiona yeye ndicho na mimi nilichokiona. Nilianza kuona mimi, nikamsihi Mungu tena adhihirishe zaidi. Akaja akasema vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa udhihirisho tena nikazidi kuingia magotini tena, nikaingia pamoja naye nikamwambia hebu tufunge tatu kavu kwanza ili jambo hili lithibitike. Basi jinsi itakavyokuwa ndivyo basi hatutakuwa na pingamizi la namna yoyote. Basi tukaingia. Baada ya kumaliza pale, nadhani kilithibitika tena kwa mara ya pili. Nilikuwa na mchumba mwingine ambaye nilikuwa naomba kwa habari ya mchumba mwingine, na yeye alikuwa na mchumba mwingine, Na tulikuwa tunasaidiana kuombeana, yeye mimi namwombea mchumba wake na yeye anamwombea wangu. Lakini siku hiyo wakati tunamaliza, kitu kilichotokea ni kwamba jina la yule mchumba likabadilika likawa la Samueli, lakini jina la yule mchumba wangu niliyekuwa namwombea likabadilishwa likawa la Christina.
Hapo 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 hapo. Hebu rudie kwamba ulikuwa unaombea, hebu rudie hapo, hebu iweke sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wakati nakuja hapa sikuwa na tarajio lingine, kwa sababu nilikuwa na binti ambaye mimi nilikuwa nimemwekea matarajio, nikimuona kwamba anacheza anarukaruka sana, lakini pia alikuwa chuo cha Biblia, lakini kumbe hakuwa nyama juu ya nyama, mfupa juu ya mfupa, ni ila tu za adui.
Unaona?
Kwa hivyo wakati tunaomba, wakati naomba kuthibitisha, kwa sababu nilikuwa namwombea yule na yeye anamwombea mchumba wake. Kwa hiyo ni mengi sana, lakini kutokana na muda, basi Mungu atakaponipa nafasi tena, basi nitasimama kwa namna nyingine tena.
Amen.
Kwa hiyo nilipokuwa naomba nikajikuta anatokea mtu ambaye sikumtarajia, sikumwazia, sikufikiria, lakini kumbe alikuwepo hapa hapa. Najua ni mwinjilisti mwenzangu, ni mtumishi, tunaenda kushuhudia, kumbe ndo mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na story kubwa lakini siwezi kuimaliza.
Barikiwe sana. Makofi kwa jamani. Yaani kuna namna hapo natamani dialogue iendelee, si ndio? Kuna namna, hebu sema kuna namna. Kuna namna. Hapo hapo imetosha. Nimejifunza kitu kwamba alichokisema Christina umekisikia? Kwamba ukiwa na maono lazima utafute mtu ambaye ana maono ambayo yataendana na ya kwako. Maliwa, wewe ndo tunaondoka hivi. Safi kabisa. Safi kabisa. Asante studio. Asante studio. Safi kabisa. Hii ni kwa yetu ya kanisa ya Shilo. Hatunaga madogo, sema hatunaga madogo. Alafu hatuna makuu. Tupo katikati. Haleluya. Haleluya. Inapendeza ipendezi? Tunaendelea prove. Huyu ni mwanangaza na huyu ni mwanangaza. Wote wapo kwa ya kanisa. Unaona mbatano hilo? Kila kona. Mimi niliwaambia tuna prove hapa hapa. Mimi sikopeshaji. Yaani ukichochora hapa hapa nakumbua. Si ndio? Wanaambatana ambatani. Tumeanza wainjilisti pamoja, sema pamoja. Wainjilisti, praise, angaza, vijana. Yaani kidogo niseme wa mama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukweli unabaki kuwa ukweli. Amina. Hebu tupate picha hapo. Hapo hilo sofa tumeliandaa ili shangazi akija Yasinta akae. Amina. Haleluya. Haleluya. Yaani hatutaki Yasinta aje ashindwe kunywa soda kwa raha. Kunywa soda kwenye sofa. Yaani uende nyumbani kwa ushuhuda. Haleluya. Amen. Tupate picha hapo. Nisema sisi lazima kieleweke. Haleluya. Sema this is Shilo. Sasa tuletea mchezo. Haleluya. Twende angaza. Asante kabisa mama. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Asante Yesu.
Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi. Unalijua jina langu ewe Bwana, huniachi. Unatenda.
Picha pale wa mdao mama wadogo wa Samuel wajiandae popote pale walipo. Tupate picha pale ya pamoja ya kumbukumbu. Mama wadogo, sawa. Tupate picha pale wazazi wa Samuel, mama wadogo wa Samuel wao watakuwa wanajiandaa. Wow. Wamependeza, wamevaa kitumishi, wamevaa kiinjilisti. Safi kabisa. Makofi kwa
Kila jambo jema.
Bas. I say, sasa Christina alishasema yani lazima mfanane. Sasa huyu ni wa Dodoma, muulize siku hizi cheza anazijulia wapi? Kumbe alikuwa anafanana. Wewe sijui ilibidi uwe wa Mara. Ulienda Dodoma, sasa mbona akakufuata? Safi kabisa. Pate picha pale. Asante. Karibu Maryland Faith kwa ajili ya zawadi. Mungu awabariki Mr. and Mrs. Mwanchaka. Asante Beatrice. Asante. Asante kabisa. Mungu akubariki sana. Elisha alishakuja baba, safi kabisa. Familia ina upendo kweli. Naye ni mwinjilisti, kwa hiyo ameona asiwe mbali na wainjilisti wenzie. Mungu akubariki Beatrice. Mama Yohana, mama mbatizaji. Safi kabisa. Kweli kabisa, hawawezi. Tumekusahau. Ni ya mwisho lakini sio kwamba kwa umuhimu, yani wewe ndio muhimu zaidi. Mkono juu. Kama umesahaulika na una zawadi, jiandaa binafsi. Tafasiri ya ukimya maana yake tumemaliza, si ndio watumishi? Tumshangilie Bwana. Hebu nyanyua mikono yako juu hivi. Alafu mpigie Yesu makofi matatu. Moja, mbili, twende. Sema libarikiwe jina la Bwana. Amen. Sasa tumefikia mwisho wa zawadi. Mungu awabariki sana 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 sana. Amina. Pale ambapo umetoa amini kabisa kipo. Amina. Kwa hiyo sisi tunawekeza katika ufalme wa nani? Wa Mungu, atatulipa kwa majira atakayokusudia yeye. Amina. Sasa basi sema ndo kinachofuata. Amina. Tuliwaambia mapema hapa leo ni Mara na Arusha. Kwa hiyo nyama za kutosha, ubwabwa wa kutosha, soda za kutosha. Mmeshapiga soda kwanza? Sasa inakuja raundi nyingine. Sema raundi nyingine. Yaani hapa ni kula na sasa. Amina. Kwa hiyo uwe na amani, kaa kwa utulivu kabisa, hakuna mtu atakosa chakula. Chakula kipo, sema cha kutosha. Cha kutosha. Sisi huwa hatutaki mtu ale anaonja onja, lazima ushibe ili aweze kutupa utaratibu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Amani iwe kwenu. Mungu awabariki sana kwa upendo, kwa kujitoa kwenu. Wanashilo mmejaa upendo. Jipigieni makofi basi. Amen. Basi ngoja tuombe kwa ajili ya zawadi na pia kwa ajili ya chakula. Inamisha kichwa chako kwa kumheshimu Mungu. Mpaka kule nje tunaomba utulivu. Uko kwenye eneo ambalo Mungu anatembea. Kwa hiyo jaribu kuwa na nidhamu unapokuwa hapo kwenye eneo la Mungu kama namna hii. Ndio maana unatakiwa ujihadhari nini unaongea unapokuwepo kwenye eneo la ibada. Lazima uwe na nidhamu, kitu gani unaongea.
Litukuzwe. Bwana Yesu, watoto wako wamenyosha mikono yao, wametoa zawadi. Bwana Yesu, zawadi hizi tunazikabidhi mikononi mwako Bwana, na neno lako linasema Wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu vya kujaa na kushindiliwa. Roho Mtakatifu, watoto hawa, watumishi hawa wametoa zawadi nyingi sana kwa ajili ya maharusi hawa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, thibitisha neno lako e Bwana, ukawape vitu vya kujaa na kushindiliwa, kwa sababu wamenyosha. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Karibu sana.
Amen. Mungu akubariki Baba Askofu. Basi naomba ni tumalize kabisa. Naomba mwenyekiti wa kamati ya mapishi na idara zote tuje tumalize kabisa, ili tukimaliza kula tunaahirisha kwa maombi tunaondoka. Amina. Idara zote waliokuwa kwenye mapambo, kwenye ulinzi, maji, kamati nzima ya maandalizi ya sherehe, naomba tusogee mara moja pamoja na mwenyekiti wa jikoni. Sherehe. Amina, amina. Kila kitu unachokiona kimekaa vizuri, Mungu ametusaidia kutumia watu hawa kiwe kama ulivyokiona. Amina. Kanisa letu tunaitwa PHM Pentecost Holiness Mission, ndio kirefu chake. Sherehe zetu tunafanya kwa namna hii. Amina. Huku mbele hamna mpagani hata mmoja, wote hao wameokoka. Amina. Na kila kitu wamehusika wao. Unaona wokovu ulivyo mzuri. Amina. Kwa hiyo ukiwa umebarikiwa na namna unavyoona mazingira yamepambwa, ukifika hapa kanisani utawapata hao wapambaji. Amina. Amina. Kila chakula ukisikia kitamu ukitamani waje kupika, huo umeokoka. Amina.
Ya kushiriki harusi hii. Amina. Tunawashukuru wageni wetu, mmeacha shughuli zenu, mmejumuika nasi. Mungu awabariki sana. Lakini mbarikiwe nyinyi ambao mmejitoa kwa hali na mali. Mbarikiwe wanashilo wote kwa namna ambavyo tumeshirikiana, kama ambavyo kauli yetu tunaishi kama familia. Kwa kweli tunawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandaa chakula kama ambavyo MC amekwisha sema. Basi tunatamani kila mmoja ashiriki chakula. Pale ambapo mnaona kumekuwa na changamoto, mapungufu yoyote, muamini tu kwamba walioandaa sherehe ni binadamu. Wakati mwingine kuna hapa na pale unaweza ukakosea. Usiondoke katika manunguniko. Amina. Tunaendelea kuimarika siku hata siku. Basi tushiriki chakula, na pale mwishoni baada ya chakula baba mchungaji atatuondoa kwa baraka, ili tukiwa barabarani kwenda majumbani tusipatwe na mawaa. Karibuni sana, Mungu awabariki.